Leo Naibu Rais William Ruto amepigwa jeki kwenye azma yake ya kuingia ikulu kufuatia hatua ya gavana wa Kilifi Amason Kingi kujiunga na muungano wa Ruto wa Kenya Kwanza. Amason Kingi, kabla ya kubuni chama chake cha Pamoja Africa Alliance PAA, alikuwa mwandani wa karibu wa Raila Odinga chini ya chama cha ODM. Ruto sasa akionekana kuelekeza lawama kwa Rais Uhuru Kenyatta, akikosoa baadhi ya miradi ya wasifu wake ambayo anadai imetekwa nyara na ari za kibinafsi na kusababisha wakazi wa Pwani kuhujumika kiuchumi. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Ni msimu wa uhamisho na kadri uchaguzi mkuu wa tarehe 9 unavyokaribia ndivyo siasa zinazidi kuchacha. Naibu Rais William Ruto chini ya muungano wa Kenya Kwanza ukiafikia mkataba na gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi na chama chake cha Pamoja African Alliance PAA. Kingi akikihama chama chake Raila Odinga cha Azimio la Umoja One Kenya kwa madai ya kupuuzwa na kudhalilishwa.
We have walked away from mistrust. We hope we don't get it here. We have walked away from political deceit. We hope we don't get it here.
Kama hawa marafiki zetu wanaweza kuwatapeli viongozi, wanaweza kuwafanyia ukora na kuwadanganya, je, na wananchi watawafanya nini?
And what PAA has done, to tell you the truth, is to send a very strong signal to those who are still being held hostage and suffering under that bondage, that they can actually set themselves free.
Hatua ya Kingi ikionekana kuwa kigezo cha Naibu Rais William Ruto kupenyeza mizizi katika eneo la Pwani. Naibu Rais William Ruto akimpiga vijembe Rais Uhuru Kenyatta kuhusu jinsi ameangazia eneo la Pwani kwenye mipango yake ya maendeleo. Ruto anadai baadhi ya miradi ya maendeleo iliyonuiwa kuwafaidi wakazi wa Pwani kama vile uhamisho wa bandari kwenda nchi kavu na mpangilio wa mradi wa reli ya SGR ulitekwa nyara kufaidi watu binafsi.
A few people took hostage the whole program and ended up with selfish programs that benefit a few people to the detriment of the entire population of the coast people.
The port that has been taken to Naivasha is in somebody's land. It is a private diversion. It has nothing to do with us. So as we pursue that together, we are victims together, and we shall work together for a common purpose.
We are going to undertake both administrative and legal steps to reverse what has become the biggest impoverishment of the people of Mombasa and the coast in its entirety.
Swala la ardhi likionekana kupewa kipaumbele, Ruto akitumai mkataba wake utampiga jeki kupenyeza mizizi katika eneo la Pwani ambalo kwa chaguzi zilizopita limetajwa kuwa ngome ya Raila Odinga.
The few people from the mountain who took the land from the coast people also took land from the Mau Mau and from the peasants from the mountain. So as you pursue the land question, we are partners.
And today there's a world of difference between Kingi and Joho. Joho decided to go to bed those who perpetuated injustice against the people of the coast.
Kingi anajiunga na gavana wa Machakos Alfred Mutua ambaye pia alipaa kutoka Azimio na kutua na chama chake cha Maendeleo Chapchap katika himaya ya naibu rais ya Kenya Kwanza.
Kenya Kwanza with our captain William Samoei Ruto have no history of betraying people at any level in our country. And we will carry this commitment to the future with dignity and with fairness to all.
We have exactly 3 more months to kick out politics of personalization, politics of positions, and politics of deceit.
Those that may have assumed that they have a hold on how we think or how we do things are going to get a shock of their lives.
Jeff Kirui, KTN News.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Jeff Kirui, tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi.